Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Karibu sana moja kwa moja kutokea gereza la Ukonga, Dar es Salaam, ambapo hapa ndio sehemu ambako wajelajela wazee wa pira gwaride Tanzania Prisons wameweka kambi kwa ajili ya kujifua kuelekea kumenyana dhidi ya mnyama Simba. Hawa ni mabingwa watetezi wa NBC Premier League ambao hapo kesho majira saa 1 kamili za usiku watakuwa wakiminyana nao na Tanzania Prisons. Kumbuka msimu uliopita walizipata alama 4 mbele ya mnyama, mnyama akiambulia alama 1 peke yake. Na hata hivyo Tanzania Prisons mpaka sasa katika msimu huu wa mwaka 2021-22 bado hali yao si shwari. Nazungumza hapa na goalkeeper namba 1 wa Tanzania Prisons ambaye tumekuwa tukimuona mara nyingi, Benedict Haule, moja kati ya magolikipa bora kabisa hapa nchini Tanzania. Lakini kwa msimu huu kwa idara yao ya goalkeeping mambo yamekuwa si shwari sana, wameruhusu mabao 18 mpaka hivi sasa. Haule, mambo vipi?
Salama, tunashukuru.
Uko vizuri bana?
Tuko poa kabisa.
Bana, vipi wewe binafsi kwenye idara yenu ya goalkeeping mmejitayarishaje kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba?
Sisi tumejitayarisha vizuri, tunaamini kesho mechi itakuwa ni ngumu ya ushindani na sisi tumejipanga, tumefanya mazoezi vizuri. Kocha wetu katuelekeza vile vitu ambavyo vinatakiwa, tunaamini tutafanyia kazi na vitatusaidia katika mechi ya kesho.
Wewe na magolikipa wenzako mkikaa mnakwenda kukutana dhidi ya Simba, huwa mnajadili nini mkikaa ninyi kama magolikipa?
Kikubwa tunajadili ni mbinu ambazo huwa wanatutumia sana Simba, na sisi pia tumejipanga kwa mbinu zetu ambazo tunaamini zitatusaidia katika mechi yetu ya kesho pia.
Haule, kuna watu wanaamini kwamba Simba kama imekuwa na washambuliaji kama wamekuwa butu hivi kwa siku za karibuni. Wana John Bocco hajafunga kwa muda mrefu, Kagere kafunga kwenye Azam Sports juzi, wana Chris Mugalu na washambuliaji wengine ambao wanatokea maeneo ya pembeni. Wanakutisha hawa washambuliaji, unaona waonaje?
Bocco na wengine wote ni washambuliaji wazuri kwa ligi yetu ya Tanzania. Unaona kabisa wanapoperform, wamefunga magoli mengi misimu iliyopita na bado walikuwa wanaendelea kufunga, lakini pia sisi tumejizatiti kwa sababu tunaenda uwanjani kupambana na sisi tunahitaji pointi 3, na ligi ya sasa hivi unajua ni ngumu, haiangalii mtu upo nyumbani ugenini, imradi mtu anaangalia anachokifanya pale uwanjani dakika 90.
Kwa hiyo unaamini kwamba ni washambuliaji wazuri, lakini kwa namna walivyojiandaa unaamini wanaweza wakapitisha goli pale ambapo wewe utasimama kwenye milingoti mitatu?
Mimi naamini kesho tutashinda. Kesho tunaamini tutashinda. Hicho tu.
Kwa hiyo unaamini hawavushi mpira pale kwenye mstari?
Ndio ninachoamini mimi kwa jinsi ambavyo nimejipanga.
Sawa. Na Haule, pengine kwa uzoefu wako ambao umekuwa ukikutana nao, kuna utofauti gani wewe kama mchezaji pale ambapo mwalimu anakushika bega kwamba Haule unakwenda kuanza dhidi ya Simba ama dhidi ya Yanga, na mechi nyingine mnapokutana na timu za daraja la kawaida, unajisikia pressure kwa namna gani?
So kwa hapa unajisikia pressure, bali kiakili unajiandaa kwamba unaenda kukutana na wachezaji ambao wengi wazoefu, ambao ukifanya kosa lolote wanaweza kulitumia, tofauti na timu nyingine ambao unaweza ukafanya kosa pia lisiweze kukuadhibu. Lakini tunaamini kwamba wale ni experience, wanaweza wakafanya lolote, na sisi pia tumejipanga, tunaamini kwamba tutatumia pia madhaifu yao ili tuweze kushinda mechi yetu.
Na mmefika Dar es Salaam mapema, unadhani hii kwako wewe inaweza ikawa ina faida kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hali ya hewa ya upande wa nyanda za juu kusini na huku Dar es Salaam kidogo ni tofauti hivi?
Kwa sababu tunazunguka kila wakati, tunakuja Dar, mikoa na mikoa mingine ambayo pia hali ya hewa ni kama hii. Kwa hiyo sisi tulivyokuja tumejipanga, tunajua kabisa tunaenda kukutana na hali gani ya hewa. Kwa hiyo naamini sisi tuko vizuri yani, tuko vizuri kwa kila hali.
Na sawa, mpo vizuri na unaamini hivyo. Na Haule, natamani kufahamu kidogo kwenye mazingira yoyote ya kazi, unapokuwa unaona mtu mwingine anafanya vizuri kuliko wewe, kuna muda unaweza ukasikia wivu kidogo. Umeshawahi kusikia wivu baada ya kuona goalkeeper mwenzako amefanya vizuri kuliko wewe, na ulijisikiaje?
Kiukweli mpira lazima kila mmoja anahitaji kufanya vizuri, hakuna ambaye anajiandaa kwa ajili ya kushindwa. Kwa hivyo ile zile ni kama changamoto. Ukiona mwenzako kafanya vizuri, basi na wewe unaongeza jitihada, mazoezi ili na uweze kufanikiwa zaidi.
Tanzania, Benedict Haule, kuna magolikipa wengi sana ambao wanafanya vizuri. Ni magolikipa gani ambao wewe binafsi mpaka sasa kwenye msimu wa NBC Premier League unawakubali na unasema yes, hawa wanafanya vizuri?
Wako wengi tu wanaofanya vizuri, kuna Ishi wote wanafanya vizuri. Yaani wengi tu.
Wangapi? Watatu ambao unaona hawa ni top goalkeeper kwa sasa Tanzania.
Wengi wanafanya vizuri kwa sababu pia nao wana uzuri wao na makosa yao, lakini kiukweli wote wanafanya vizuri. Magolikipa wako wengi sana. Nikisema niwataje siweza kuna nini, lakini wengi wapo wamefanya vizuri.
Role model wako?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Lakini Aishi unamkubali?
Namkubali sana, ni mchezaji mzuri, pia nimeshacheza naye toka tukiwa under 20 hivyo, kwa hiyo namheshimu kwa nafasi yake.
Yule Diarra yule wananchi.
Wote na ni golikipa mzuri pia.
Bana, sawa, huyo ni Benedict Haule, goalkeeper wa Jela Jela Tanzania Prisons. Anasema kesho ataangalia namna ya kuhakikisha kwamba lango lake haliguswi na washambuliaji wa kikosi cha Simba Sports Club. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon. Hii ni Mpenja TV moja kwa moja kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania, tukiwa tumetembelea mazoezi ya Tanzania Prisons. Nyuma ya kamera ni mtu mbaya sana, mtu hatari kabisa, Albert Mringo. Amehakikisha kwamba naonekana vizuri kabisa, mambo yanakwenda bumper to bumper.
Karibu.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.